Mtazamaji wa J19 TV, kama kawaida, mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, kama kawaida kitu ambacho kinaendelea sasa hivi bila shaka wote tunatambua kabisa. Kwa majina naitwa Joseph Mshanga, na kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu bingwa Afrika. Leo tunaona Kaizer Chiefs dhidi ya Simba Sports na tunaona Simba Sports wameweza kupoteza goli 4-0, lakini nipo katika kibanda ambacho tunaona mashabiki wanatoka hapa na bila shaka kile ambacho walikuwa wakikifikiria labda kimekuwa ni tofauti, lakini kuna mashabiki hapa ambao kwa upande wao na wenyewe wanalizungumziaje. Jina lako ni nani?
Naitwa Abdul Hussein Alidi kutoka Dodoma.
Tunaona leo klabu bingwa ya Simba Sports ameweza kupoteza goli 4-0. Wewe kama mfuatiliaji wa soka unafikiria nini ambacho wamekishindwa leo katika siku ya leo?
Kwanza sio kabisa, yaani kwanza kabisa mimi na furaha Simba kufungwa goli 4. Yaani nitaka apigwe 10. Yaani 10 kama 10 kwa sababu Simba ilifika stage tuna mashabiki sisi wa Yanga wanatuzarau sana sisi timu ndogo. Kwa hiyo mimi siwezi kufurahika Simba anapopata matokeo mazuri.
Kwa hiyo unafurahishwa na hichi kilichotokea?
Yaani hapa umenikera Kaizer Chiefs, inabidi ukimpiga 10 ili tukae mtani level moja, tungekaa level moja.
Kwa hiyo furahia hapa kwako wewe unajisikiaje kwanza?
Najisikia tena na waahidi mashabiki wa Simba. Simba akimtoa Kaizer Chiefs, mimi naoga, yaani naoga hapa mpaka mwisho wa lami kunapoishia.
Hebu rudia tena hilo neno.
Na waahidi mashabiki wa Simba, Simba akimtoa Kaizer Chiefs watu wa hii ya robo finali, mimi nitaoga na tembea uchi mji mzima.
Huyo ni mshabiki mmojawapo wa Young Africans, lakini pia kuna shabiki mwingine ambaye kwa upande wake na yeye atazungumzia mchezo. Unaona mashabiki kidogo hawajafurahishwa na hichi kitu ambacho kimeweza kutokea katika siku ya leo. Labda tuongee na hapa kijana na yeye kwa upande wake. Jina lako ni nani?
Naitwa Ramzi Juma hapa, penda Wislam.
Katika mchezo huu hapa leo tunaona Simba imepoteza. Unafikiria wapi alipokosea?
Kujiamini, wamepitiliza kujiamini.
Kujiamini kwa maana walijua kwamba leo watapata matokeo.
Walijua watapata matokeo, kwa hiyo wamejiamini sana, lakini ndo mpira, matokeo matatu
Kuna mchezo wa pili, unafikiri kwa Mkapa kunaweza kikatokea chochote?
kitatokea, lakini magoli matano pale, uongo.
Amjiamini?
Uongo, magoli matano pale.
Huyo ni mmoja shabiki naye kwa upande wako.
Tuseme tu yani Simba kaumaliza mwendo.
Ameumaliza mwendo.
Ameumaliza mwendo.
Kimataifa tena basi.
Hiyo basi warudi tu Bongo wachukue kombe basi.
Unafikiri hata Bongo kuna uhakika?
Uhakika upo.
Huyo ni mmoja shabiki naye kwa upande wake ameweza kuzungumzia, lakini kuna shabiki wa Simba hapa kwa upande wake anaweza akalizungumza kidogo ili hapa swala. Leo mmepoteza, unafikiria tatizo kubwa likopo wapi kwa Simba?
Tatizo tulizidiwa tu mbinu.
Mbinu, unafikiri wachezaji mliokuwa nao labda hawajakizi vigezo au mwalimu ameshindwa kupanga kikosi katika siku ya leo?
Hamna, sasa nakizi vigezo yani tumezidiwa tu kimbinu leo kwa kweli.
Kuna mchezo wa pili pale kwa Mkapa, unafikiri mnaweza mkafanya kitu?
Inawezekana.
Chochote kinaweza katokea.
Inaweza kutokea.
Kwa hiyo zile goli mnaweza mkashinda 5 pale bila.
5 bila inawezekana.
Hii jezi ya Simba leo uko njiani hapa, unafikiri utapita sehemu gani ili uweze kufika kwenu?
Sielewi, napita tu hivyo hivyo lakini sijui.
Nyumbani ni hatari.
Nimesijui kama tapita kawa.
Labda mashabiki wa Simba wanaambia nini sasa? Mashabiki wa Simba wanawaambia nini?
Tuendelee tukitia timu moyo.
Hiyo ni mashabiki wa klabu ya Simba, naye kwa upande wake ameweza kuzungumza, lakini moja ya kitu ambacho kuna shabiki hapa naye kwa upande wake ataizungumzia mchezo huu hapa leo. Unafikiria Simba Sports katika siku hapa leo wamekosea wapi? Kukianza kwa majina yako.
Naitwa Shabani. Mwanangu, kusema kweli Simba hawajakosea. Ukicheki takriban tangu mpira umeanza, yani nikichukulia kipindi cha kwanza mpaka kinaisha, possession tunaongoza asilimia 69. Sawa, ina maana tumecheza vizuri, lakini tatizo lililokuja kwetu sisi ni katika hali ya umaliziaji.
Unafikiri Simba walijiamini zaidi katika mchezo leo?
Ni lazima kujiamini na kujiamini kulikuwepo, lakini ukicheki wao wametumia uzoefu zaidi. Ikumbuke wale ni wazoefu zaidi yetu sisi. Na ukicheki hata magoli tuliofungwa ni magoli ya ufundi zaidi. Si kana kwamba wachezaji hawakuwa katika muungano, sio kwamba wachezaji wamekosea, hapana, bali katika uwezo wa hali ya juu. Na ukicheki magoli yote si katika magoli yale ambayo tuseme ya kupossession, yani katika kupossession mpaka kupata matokeo, hapana. Magoli yao mengi ni ya cross, yani yale ya counter. Yani nazungumzia counter. Ukicheki goli la kwanza tumefungwa kwa kona. Goli la pili tumepigwa kwa counter vile vile, mpira wa adhabu. Umeona? Kwa hiyo ndo matokeo ndivyo yalivyo.
Kuna mchezo wa pili, unafikiria mnaweza mkafanya kitu?
Kama ilivyo kawaida tunaamini katika desturi yetu ya usemi wetu unaosema kwa Mkapa atoki mtu. Kwa naamini kwa 100% tukitumia ile kauli yetu kwa Mkapa atoki mtu, na imani tutapata matokeo. Kama tukikumbuka zamani tulishapata matokeo, tulifungwa hapa 4.
Sawa, tukija katika rekodi tulifungwa hapa 4, lakini tukaenda kupata matokeo ya goli 5 ugenini. Sawa. Kwa naamini endapo tutakaporudi kocha wetu tunamwamini. Ni kocha ambaye mwelevu na anajua game inataka nini. Kwa game inayofuata na imani matokeo tutayapata tu sahihi.
Hayo ni maneno ya shabiki wa klabu ya Simba kwa upande wao, wanaamini kwamba kwa Mkapa chochote kinaweza katokea, lakini kuna shabiki mwingine anaweza kaongea hapa kuhusiana na mchezo huu hapa wa leo kwa kile ambacho kimetokea. Unafikiri bado mashabiki hawako tayari, nafikiri kutokana na hichi ambacho kimeweza kutokea, lakini popote pale ulipo kuna shabiki hapa pia anaweza kuzungumza. Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mimi nasema hivi, mchezo wa leo ulikuwa vizuri, lakini Simba tuna mapungufu kona, baadhi ya kona sisi walichotuzidi. Washukuru wao wana matoresti, lakini wangekuwa na mashoti kama sisi wangekiona. Wasubiri tarehe 22 kwa Mkapa, hawachomoi, tutawapiga Hamza, hawachomoi.
Unafikiri leo mlijiamini zaidi?
Tulijiamini kwa sababu sisi tunaweza, mpaka tumefika pale, sisi tunaweza, hatuotei, tunajua mpira, tunajua mpira unavyochezwa. Kocha wetu anachezesha mpira kwenye kitabu, sawa. Hatujaenda sisi kule kwa kubahatisha, tumeenda kule kwa maana, kwa kumaanisha, sawa.
Labda mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga watusapoti sisi, sisi ndio tunaobeba bendera ya Tanzania nzima. Ukizingatia hadi rais mwenyewe anatuangalia sisi. Si Simba ndio inayobeba bendera. This is Simba. Tarehe 22 kwa Mkapa atoki mtu. Hamza atakula Hamza 5.
Hayo ni maneno wanasema kwa Mkapa hatatoka mtu. Kikubwa zaidi tusubirie nini ambacho kitaweza kujiri, lakini kuna shabiki pale mmoja tunaweza tukampata hapa, anaweza akazungumza. Kuna shabiki tunaweza tukampata hapa mmoja anaweza akazungumza yote. Kaka, unaweza kuzungumza hapa kuhusiana na mchezo, ukianza kwa majina yako, unafikiria nini ambapo Simba wamekosea leo?
Majina leo wamekosea sana Simba kwa sababu kikosi alichokipanga naona mwalimu alikosea kidogo.
Unafikiri wapi alipokosea?
Alipokosea angemtoa Bwalya aingie Morrison. Najua Morrison ni mzoefu wa kukimbia. Unaona? Morrison ana uwezo kuondoka na wachezaji watatu wanne. Unaona? Na Isa angeingia yeye, naona tungemabadiliko angepatikana.
Na ukiacha kocha kuweza kuweka kikosi chake, unafikiria leo labda Simba ilikuwa imejiamini zaidi kutokana na matokeo ya nyuma?
Simba kwa kweli walijiamini kwa sababu uwezo wanao, unaona? Ila ndo matokeo ya mpira, unaona? Kazidiwa maarifa na kocha mwenzie. Ila tukirudi nyumbani na imani tutakuja kushinda.
Kwa Mkapa atoke mtu.
Kwa Mkapa atoki mtu.
Mimi naitwa Asmani Isa AK Baga.
Ni shabiki wa timu gani?
GSM Yanga Afrika.
Leo tunaona mtani wako amepoteza, unafikiri walikosea wapi labda?
Nimefurahi sana Simba kufungwa, haki ya Mungu. Hata japo Yanga kasulu, lakini Simba kufungwa safi sana. Ndiyo, hamna mimi hapa Simba kufungwa nimefurahi.
Unafikiri wapi alipokosea?
Mabeki wenyewe kwanza wazee.
Hapo unamzungumzia nani labda?
Wawa Onyango, Kapombe, ukiangalia Kagere lizee, Boko mzee, utashindaje? Huwezi shinda.
Hebu rudia hayo maneno kwanza.
Yaani huwezi shinda Simba kwa hii. Kagere mzee, Onyango mzee, Wawa mzee, yaani utashindaje wewe? Hapa tena, hapa unakula tatu hapa. Hapa unakula tatu.
Labda tuzungumze, kuna mchezo wa pili sasa. Unafikiri wanaweza kufanya kitu kwa Mkapa?
Simba hawezi hata kona hapati. Hata kona hapati. Simba atakufa tena hapa tatu.
Labda nafikiri matokeo haya yanawapa nafasi nyinyi Yanga kuweza kupata matokeo katika mchezo.
Hawezi. Madanga ya Mo hayo.
Maneno sio ya kwangu hayo, ni shabiki wa Simba kwa upande wao amekubali kwamba wamepoteza, lakini kikubwa zaidi tusubirie mchezo utakaofuata nini ambacho kitajiri. Kikubwa zaidi subscribe J19 TV pamoja sana.